Naitwa Aisha kutoka Dar es Salaam, nauliza kwamba kama upo safarini unatakiwa kuswali, na je, kibla kama hujui ile eneo ambalo upo utafanyaje?
Alhamdulillah, kama Muislamu, kwanza Islamu wakati anasali sharia imeamrisha alekee kibla, lakini kama yeye hajui kibla iko wapi na mtu kumuuliza mwenyeji hakuna, sharia inalazimisha lazima ajitahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, sehemu ya kuchomoza mwezi yani jua na sehemu ya kuzama jua, baina yao iko qibla, yako qibla. Yani lazim sehemu ya kuchomoza jua uko kulia kwako na sehemu ya ghurubu shams kushoto.
Jua iko kushoto
Lazim ukaa hivi, huwezi kukaa hivi, huwezi yani kukaa wewe kushoto wako yuko sehemu ya kuchomoza nani jua na sehemu ya kuzama itakulia, haiwezekani.
au
Hai hadithi hii sio ala umumihi, inakusudia watu wako Afrika na Madina, watu wengine ni tofauti, kama Sudani tofauti.
Ndio.
Sasa kwanza hivi. Ya pili, kama nimesema hapa awali, mtu atakiwa Sheikh Abubakar ajitahidi qibla kwa wapi, lakini amejitahidi alafu ameamini qibla iko pande hii, kasali, baadaye inaonekana amekosea, sala zake sahihi, madamu yeye amejitahidi, ametumia juhudi, sala zake sahihi. Mungu anasema fa inma tuwallu fathamma wajhu Allah, sehemu yote umeelekea wewe umeshaelekea pande Mungu amekuamrisha, madamu yeye amejitahidi.
Sawa.
Naam.